إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أسبوعا كاملا مضى من دخول شهر شعبان، ونتوقع إن شاء الله بعد أيام قليل ندخل في شهر الله الحرام، شهر الله رمضان. Ikiwa imepita wiki moja tokea kuingia kwa mwezi wa Shaaban, mwezi ambao alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nini anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban, akajibu kwamba ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao. Lakini katika muktadha wa hali hii, Ramadhani inapokuja, taklifu yetu juu yake ni kitu gani? Taklifu yetu juu yake ni kufunga saumu ya Ramadhani. Taklifu yetu juu yake ni kusoma sana Qur'an. Lakini taklifu nyingine iliyopo ni kusimama qiyamu Ramadhani. Sasa amenukuliwa maneno kutoka baadhi salafi, walikuwa wakiita mwezi wa Shabani shahrul Qur'an, ni mwezi wa Qur'an, kwa sababu maandalizi ya kuingia kwenye Qur'ani ya Ramadhani, siamu ya Ramadhani, qiyamu ya Ramadhani yanatakiwa yawepo kabla ya Ramadhani, ili pale utakapoingia kwenye Ramadhani uwe tayari una maandalizi kamili. Haitakuwa sawa baina ya mtu ambaye siku ya kwanza ya Ramadhani ndo anaanza kufunga, akufungapo kabisa kabla ya hapo, na baina ya yule mtu ambaye siku mbili tatu kabla ya Ramadhani alikuwa ana auradi zake za saumu, kama ni saumu ya Jumatatu na Alhamisi, au kama ni saumu ya siku moja na kufungua siku moja. Hata ikiingia Ramadhani haitakuwa na kitu kigeni katika mwili wake, mwili wake utakuwa tayari umekwisha kuzoea. Kwa hiyo hii ni moja ya hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, ili akiingia katika Ramadhani hiyo ni jambo lililozoeleka katika mwili. Kwa wale wote ambao hawatajilazimisha sasa hivi baadhi ya adabu za mwezi wa Ramadhani, bila shaka ikiingia Ramadhani kwao itakuwa ni shaka, itakuwa ni nzito sana. Kwa hiyo tunahusiana na kukumbushana kuhusiana na maandalizi mema ya mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kuelekea katika mwezi wa Ramadhani. Na kipindi cha kuuisha saumu ni hiki, ikishafikia tarehe 15 kwenda kule, Kwa mtu ambaye hakuwahi kuanzia saumu mwanzoni mwa Shaaban, haipendelewi kwake kufunga kuanzia nusu ya katikati na kwenda mwishoni. Ayuha almu'minun, baada ya utangulizi huu, enyi ndugu katika imani, rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sab'atu yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llahi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Alhadith. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi na al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi zao kwa masimulizi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wa sampuli saba watafunikwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah jalla jalalu. Akamtaja mtu wa kwanza, kiongozi mwadilifu, tumekwisha kumzungumza na tumemalizana naye. Lakini akamtaja mtu wa pili ni shabun nashaa fi ibadati llahi, ni kijana aliyekulia katika ibada ya Allah. Tulikuwa na kijana huyu katika Ijumaa iliyopita, tumemalizana naye. Lakini leo tupo katika sehemu ya tatu, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umeambatana sana na misikiti. Anapomaliza majukumu yake ya lazima ya kutafuta riziki yake, ye maeneo yake ya kujidaia, maeneo yake ya kupumzikia, maeneo yake ya kudumu yanakuwa ni katika misikiti. Hili ni jambo miongoni mwa mambo mepesi saba yaliyotajwa kwenye hadithi hii. Miongoni mwa mambo mepesi ni jambo hili ambalo linawezekana kwa umri yoyote na kwa mtu yoyote, kwa sababu kwenda msikitini haulipii na kuwepo kwako msikitini hakuna gharama. Haijalishi umri wako, haijalishi mazingira yako, misikiti ni mingi, walillahi alhamdu wal minna. Wewe maamuzi yako tu kuwa kwako, kuanzia sasa unasikia kipengele hiki kwamba kuna uwezekano wa kupata kivuli hiki kwa kuwa kwangu naambatana sana na misikiti, kwa ajili ya kuswali salatul jamaa, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kufanya adhkar, kwa ajili ya kufanya i'tikaf na ibadatu nyinginezo ambazo zinafanywa katika misikiti. Ukimaliza majukumu yako ya lazima kutafuta riziki, majukumu yako ya lazima ya kusaidia jamii, ukimaliza hapo unakuja zako msikitini, mambo yako mengi unafanyia msikitini, unakwenda kuvuna kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye jalla jalaluhu. Rajulun, huyu ni mtu, qalbuhu, moyo wake, muallaqun bil masajid, una uambatano na uhusiano wa karibu sana na mambo ya misikiti. Qala Allahu tabaraka wa taala min jumlati awsafi haulai alladhina qulubuhum muallaqa bil masajid, katika jumla ya sifa za hawa ambao wametajwa nyoyo zao zimeambatana na misikiti, minha qauluhu taala, katika awsafu hizo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema fi buyutin, hao ni watu ambao wapo sana katika majumba ambayo adhina Allahu an turfa, Allah kaamrisha majumba hayo yataharishwe, Allah kaamrisha majumba hayo yaimarishwe, Allah kaamrisha majumba hayo yawekwe katika mazingira mazuri. Wayudhkara fiha ismuhu yusabbahu lahu fiha bilghuduwi wal asal, linatajwa sana jina lake Allah subhanahu wa ta'ala katika majumba hayo, na anatajwa sana Allah jalla jalalu katika majumba hayo bilghuduwi wal asal, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Yani muda wote majumba haya yanashughulishwa kwa ajili ya kutajwa Allah tabaraka wa taala ndani yake. Atakayekuwa na uhusiano wa karibu na majumba hayo atatenda matendo haya. Na anapokuwa ni mtu ambaye muda mwingi anamtaja Allah jalla jalalu, huyo anastahili kwenda kupata kivuli hiki cha Allah jalla jalalu siku ya Kiyama. Akawataja watu hao Allah jalla jalalu akasema, rijalun bima fihim Aisha wa Hafsa wa Khansa wa ghairihinna. Akawataja ni rijal, Wasafahum bisifati rujula, amewasifia wao kwa sifa ya kuwa kwao ni rijal fil iman wa rijal fil a'mal, amewasifia kwamba ni wanaume washoka katika imani, wanaume washoka katika matendo mema. La tulhihim tijara, hawashughulishi na kuuza na kununua, wala bai'un, la tulhihim tijaratun wala bai', hawashughulishi na kuuza na kununua, an dhikrillahi wa iqami salati wa itai zaka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Rijalun, hawa ni wanaume washoka, pamoja na kwamba ndani yao alikuwepo Hafsa, alikuwepo Aisha, alikuwepo Khansa, lakini wote hawa kwenye majukumu hayo wakajumlishwa kwa sifa ya rujula. Ni wanaume washoka. La tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa itai zaka, hawashughulishwi kwenye kuuza na kununua. Linapokuja jambo la kusimamisha swala, la kutoa zaka, wao hawashughulishwi ila na jambo hilo. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, kwa sababu wao wanaiogopa siku ambayo zitakodoka na kupinduka nyoyo pamoja na macho katika siku nzito, siku ya Kiyama. Hawa watakuwa ni watu wenye faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ja'alna minhum, kwa kufunikwa kivuli, kwa kuwa wasfu zao zilikuwa hivyo. Waqad wasafahum Allahu aidan kadhalika fi kitabihi alkarim, akawasifia pia watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, haithuma qal, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata zaka, hakika si vinginevyo wenye sifa ya kuimarisha nyumba za Allah ni wale waumini wa kweli, wa kweli katika imani zao. Imani zao zinafanya kazi, imani zao sio imani mfu, imani zinafanya kazi, matendo yao yanaongozwa na zile imani zao na maamrisho ya Mola wao na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo miongoni mwa sifa za wale wenye kuimarisha nyumba za Allah, man amana billahi, ni wale wenye sifa ya kumwamini Allah, wal yaumil akhir, wakawa na sifa ya kuamini siku ya mwisho. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zao nyingine. Hawa wote kwa ujumla wao wanakwenda kurithi kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawataja walam yakhsha ahadan illa Allah, hawamuogopi yeyote isipokuwa Allah jalla jalalu. Fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin, kwa hakika hao watakuwa ni katika watu waongofu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu anadumu sana kwenye mambo ya misikiti misikiti, mshuhudilieni mtu huyo ni muumini. Miongoni mwa alama za kuwa kwake muumini wa kweli mwenye imani inayofanya kazi, miongoni mwa alama zake ni kuwa kwake ana ada ya kuwa karibu na misikiti, anaipenda misikiti, anaihudumia misikiti, anafanya yale majukumu ya msikiti. Kwa kuwa kwake anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya adhkari, anahudhuria darasa, na jambo lolote la msikiti likitokea, yeye huwa anakuwa ni watu katika watu wa mstari wa mbele. Ikhwani fil iman, nimesema hivi, hili linawezekana kwangu mimi na kwako wewe. Kadhia Imamu Adil, kadhia ya shabu nasha fi ibadati llah, haya kidogo yana uzito wake, lakini jambo la kwa kwako wewe ni mhudumu wa misikiti, unadumu katika misikiti, wewe ni katika watu ambao misikiti inanufaika na uwepo wako, basi hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za kuwa kwako wewe ni katika watu wema. Ikhwani fil iman, kudumu katika hali ya misikiti miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi, yani sababu lighufrani dhunubi wa raf'i darajat. Kuwa kwake muumini ana tabia ya kuwa yeye ni mtu wa kupenda sana misikiti misikiti, ana kawaida sana kuwepo misikitini. Hiyo ni sababu ya kuwa Allah akamnyanyua daraja yake pamoja na kumsamehe madhambi yake. Rawa al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi Min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, sikujulisheni juu ya jambo ambalo kwalo Allah tabaraka wa taala hufuta madhambi, wa yarfa'u bihi darajat, na jambo ambalo kwalo Allah husamehe madhambi? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba wakamwambia naam, ewe mjumbe wa Allah. Qala isbaghu alwudhu'i ala almakan, katika nyakati ambazo zina baridi kali, kutia udhu, kueneza udhu katika viungo, maeneo ambayo yanakera wakati wa baridi kali. Wa kathratul khuta ila almasajid, na kukithirisha hatua unazozipiga kuelekea katika misikiti, kwenda kwako sana, kurudi kwako sana, kwenda kwako sana, kurudi kwako sana, katika maeneo haya ya misikiti yanasababisha kuwa kwako nasamehewa sana madhambi na kunyanyuliwa daraja. Wa intidharu sala ba'da sala, na tabia ya kuwa kwako kiswali swala moja hautoki msikitini, unasubiri swala nyingine inapokuja, wewe umebakia katika msikiti, kwani katika ahlul masajid. Hiyo ni sababu ya rafu darajat wa ghafru alkhataya. Fadhalikum ribat, fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akakariri mara tatu. Hiyo inafanana na ulinzi wa mipakani. Matendo hayo akiyafanya mja anafanana na thawabu za walinzi wa mipakani. Akakariri maneno haya mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lako la kuwa kwako na desturi ya kukaa sana misikitini, ukiswali unakaa unasubiri swala nyingine msikitini, ukimaliza majukumu yako wewe sehemu kubwa unakuwepo misikitini. Fadhalikum ribat, fadhalikum ribat, fadhalikum arribat, kama qala alayhi salatu wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi wa ajma'in, amma ba'du. Usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, fa inna man ittaqahu waqah wa man sara ala nahjihi najah. Amma ba'du, ayuha almu'minun, dhakara al-imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi عن عامر بن ثابت بن عبد الله بن الزبير رضي الله ورحمه الله أنه ما كان يترك المسجد. Ametaja al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi riwaya inayosimuliwa na Amir ibn Thabit kutoka kwa Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu annahu ma kana yatruku al-masjid bal kana ya'ti qabla as-salah biawqati, kwamba yeye alikuwa haachani na misikiti, alikuwa anakuja msikitini kabla ya swala kwa nyakati fulani. Faata yawman min al-ayami fi safi thani, ikatokea siku moja akawa kachelewa msikitini, akajikuta msikitini yupo kwenye safu ya pili, yani safu ya kwanza baada ya imamu, safu ya pili. Ilipotokea ametokea siku hiyo msikitini yupo katika safu ya pili, faqala Allahul musta'an tahassuran wa nadaman, akasema kwamba Allah ndio mwenye kutakwa msaada. Yani leo imetokea kwangu mimi kuwepo katika safu ya pili msikitini, wallahi ma sallaitu fi safi thani, akasema wallahi sikuwaipo kuswali kwenye safu ya pili mundu akiltu, tokea nilipopata akili nikawa najitambua, sikuwaipo kuswali kwenye safu ya pili hata mara moja. Lam usalli illa fi safi alawwal, siku zote nilikuwa nikiswali na swali katika safu ya kwanza. Qalu falamma hadaratuhu alwafa, wakasema alipofikia katika sakaratul maut, wa huwa fi sakaratul maut, akiwa katika sakaratul maut au qablaha biqalil, au akiwa katika eneo la sakaratul maut kabla kidogo, samia adhana al-maghrib, alisikia Abdullah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu adhana salatul maghrib, fabaka bukaan tawila, akaangusha kilio kizito. Faqalu, wakasema watu ambao wamemzunguka, malak, una nini wewe Abdullah ibn Zubair? Qala yusalli an-nasu fi al-masjid wa usalli fi al-bayt, Yani yawezekana vipi nasikia adhana salatul maghrib na watu wanakwenda kuswali msikitini na mimi naswali nyumbani? Qalu, wakamwambia anta maridhun, we ni mgonjwa. Qala wallahi lan yakuna illa khuruju nafsi au usalli ma'a nnas. Akasema sikubali, sikubali, haiwezekani. Moja mawili, ima niondoke hapa msikitini nikaswali nifie njiani, au niwafikiwe niende zangu nikaswali pamoja na watu msikitini. Akatoka wakiwa wamemshika wanamkokota kuelekea msikitini. Alipofika msikitini, fahamaluhu falamma salla ma'a nnas, alipofika msikitini akaswali pamoja na watu ndani ya sala, qabadahu Allahu fi akhir sajda, Allah akaondoka na roho yake, akaitoa roho yake akiwa kwenye sijida ya mwisho kabisa. Wanataka kumaliza swala, watu wamemwangalia bwana akasujudu, hakunyanyuka tena. Alipokuwa katika hali hiyo kwenye sijida ya mwisho na umauti umemfikia, harakuhu, wakamtikisa, faidha huwa mayyit, tahamaki, wakajua kwamba amekwisha kufa. Faqalu liabnae, wakasema watu kuambia watoto wake, ma hadhihi almaitati as-sa'idati alhasana, kifo gani hiki kilichokuwa bora kilichokuwa kizuri? Faqala abnauhu, wakasema watoto wake, wallahi ma kana abuna yaqumu ayu yawmin illa wa yaqul allahumma inni as'aluka almitata alhasana. Watoto wake wakasema baba yetu alikuwa haswali swala yoyote isipokuwa alikuwa anaomba dua hii, ewe Allah Mola wangu, na kuomba unifishe kifo kilicho kizuri. Faqulna lahu ya aba, tukamwambia sisi baba wakati anasoma dua hiyo, ma hiya almaitatu alhasana, hicho kifo kizuri unachokiomba kwa Allah ni kipi? Qalu an yatawaffani Allah wa ana sajidun. Akawa najibu kuambia watoto wake, ninataka, ninaomba, natamani kwa Allah, Allah anifishe hali ya kuwa nikiwa katika sijida. Falabba Allahu lahu ma sa'al, Allah akajibu maombi yake aliyoomba. Fatuwufia wa huwa sajidun, alikufa Abdullah ibn Zubairi hali ya kuwa amesujudu. Na hii ndiyo ambayo man asdaqa Allah asdaqahu Allah, mtu yeyote ambaye atakuwa mkweli kwa Allah, Allah tabaraka wa taala atamsadikisha. Alitamani afe kifo kilicho kizuri, na kuwa kwake alikuwa hapiti na takbiratul ihram, alikuwa hapiti na safu ya kwanza. Allah akajalia umauti wake ukapatikana msikitini, kwa sababu yeye ni katika ahlul masajid. Maelezo kama haya kutoka kwa salafu saleh ni mengi sana. Sa'id ibn al-Musayyab rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yeye miaka 40 hajawahi kupitwa na takbiratul ihram, miaka 40. Sisi leo ndani ya kutwa moja swala tano, uwafikiwa swala zote tano, umewahi katika takbiratul ihram nyuma ya imam katika khamsa salawat, ni katika moja ya miza za baadhi ya watu wachache sana. Tumeshughulishwa, maana yake tumeshindwa hata siku moja kudiriki swala tano nyuma ya imam. Kwenye hali kama hii, kwetu sisi misikiti sio faraja, kwetu sisi misikiti imekuwa ni adha na kero. Hatupendi kuwepo sana misikitini, hatupendi kuwa katika ahlul masajid. Tunakwenda kujikosesha kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Hii ni sababu miongoni mwa sababu nyepesi mno, ayuhal mu'minun, kudumu kwenu katika masajid, ukahesabiwa na Allah jalla jalalu wewe ni katika ahlul masajid, unakwenda kupewa kivuli hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu watatu katika watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake, ni mtu ambaye moyo wake umeambatana na misikiti. Ikhwani fil iman, humu misikitini sio sehemu ya kuja kuuza na kununua. Msikiti katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana awwalu nuqtatin intilaqiya litaqaddum alislam, yani nukta ya kwanza kuondokea katika maendeleo ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya msikiti. Mnajua kwamba msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati ulikuwa unatumika kama jela. Kwenye kisa cha Thumama alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mateka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfungia katika kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti. Ukawa unajenga taswira kwamba kuna watu watakuwa ni wahalifu wanatakiwa kufungwa katika maeneo ya jela.
Sehemu ya kwanza walifungiwa katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Thumama wakati alikuwa ni kafir na alifungiwa kwenye nguzo ya msikiti, ikawa ni jumla ya majukumu ya msikiti katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haya. Lakini mnajua nini, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakina Saad ibn Muadh walipopata majeraha katika vita, Saad ibn Muadh alijengewa hema msikitini, akawa anauguziwa msikitini, katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti huu ndio ulikuwa mahakama katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu ambayo ikitokea kuna kadhaya zinatakiwa kuhukumiwa na hakimu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukumu zile alikuwa anazitoa kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa msikiti wa Mtume ndiyo shughuli shaghil katika maendeleo ya Uislamu. Angalia misikiti yetu ilivyokuwa muatala sasa hivi. Misikiti yetu inasikitisha. Waumini watu wanaosali kwenye misikiti hii hawajui dini, hawajui swala. Msikiti haufundishi hata ibada ya swala, na imefikia hadi kuwa mbaya. Si tunasisitiza watu wao ni watu wa misikiti. Ikishaisha swala tunaambiwa shekhe, muda wa kufunga msikiti. Kwa hiyo jukumu kubwa la msikiti sasa imekuwa ni kufanyaje? Sasa hamtafunga kwa kuogopa wezi, kwani msikiti unakaa watu? Yaani kuna watu msikitini ambao hao ndio watazuia wezi. Msikiti kila wakati unakuwa peke yake peke yake, watu wakiingia wanaenda wanaiba. Sasa ufumbuzi sio kufunga funga makufuli, uhuisheni msikiti. Msikiti, maendeleo yote ya umma wa Kiislamu yalitokea msikitini. Kuna watu wanaitwa Ahlu Sufa, wakina Abu Huraira na wengineo, hata wale mabarobaro waliokuwa hawajaoa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawakai majumbani kupishana pishana na watoto wa kike, fitna. Mabarobaro walikuwa wanalala wapi? Kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ukawa unafanya kazi. Waman adlam, Allah ametumia sighatu almubalagha. Waman adlam, ni nani dhalimu zaidi? Mimman manaa masajid Allahi, kuliko yule ambaye anaizuilia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, kutajwa ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni dhalimu zaidi. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba ya mwanzo iliyowekewa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni nyumba tukufu ya wapi? Maka. Pana historia ndefu sana kwenye msikiti wa Maka. Hizi ndizo kazi za misikiti, na wanaokuwa katika kazi hizi wanakwenda kupewa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana minhum. Allahumma ij'alna minhum. Allahumma ij'alna minhum. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.